Kwenye maisha tunavyofanya haya maisha, nisikilize dada yangu, kwa sababu anayekuloga hakuhurumii wewe wala hawahurumii watoto wako. Kwa lazima kila mwanamke kwenye uso wa nchi ajifunze kwenye maisha yake kuwa na spirituality. You see, it's very funny, mume wako au boyfriend wako au mtu wako umemwaga, umemwambia tunaenda kwenye kitchen party gala, and the only thing you are getting out here, unaondoka, I say tulikula, I say tulicheza. You are not wise. You are not among the wise women. Kila muda uliotumia kukaa humu ndani ni hela. Pesa uliyoweka ni hela. Basi at least kwa dakika hizi chache watu watakaosimama hapa mbele including me, ondoka na kitu at least kwamba tulikula, tulikunywa, tulikula, tulikunywa kweli, tukaenjoy kweli, lakini at least umeondoka na kadi ya namba ya simu ya mtu, umeondoka na knowledge, umeondoka na uzima, umeondoka na uponyaji wa moyo. At least you live out here with something. So I insist, prioritize. Kwa sababu unaweza ukawa umekaa hapo, mimi nazungumza huku, shoga yako na kuchekesha, kitenge cha fulani umekiona. That's nonsense. Learn to prioritize. Hapo ulipokaa, learn to prioritize what to take inside this room.
Wanawake ni nguzo kubwa.
MwanamkeWaShoka2023.
Umejitafuta, umejipata. Sasa ChukuaCode.